Mimi naitwa Mwakasege Richard, mwalimu Mashujaa Sinza Sekondari.
Mwalimu, TEWWY walikuja kufanya mafunzo ya afya ya akili shuleni kwako.
Naam.
Vipi, unazungumziaje au unaelewa gani kuhusiana na afya ya akili?
Afya ya akili ni kuwa na utimamu katika kufikiri, kung'amua na kutenda.
Sawa.
Kifupi unaweza ukasema hivyo, ni ule utimamu wa kufikiri, kung'amua jambo pamoja na kutenda.
Sawa.
Naam.
Vipi, TEWWY walikuja kufanya mafunzo hapa, ilikuwa Juni 19 mpaka 23 kama sikosei.
Naam.
Vipi yale mafunzo umeyachukuliaje? Yana impact yoyote kwa kwenu nyinyi walimu na wanafunzi?
Mafunzo ya afya ya akili kupitia taasisi ya TEWWY katika taasisi yetu hii ya Mashujaa Sinza Sekondari yana umuhimu mkubwa, maana swala la afya ya akili ni ajenda, ni swala ambalo lipo sana katika jamii yetu. Watu wengi wana matatizo ya afya ya akili na hasa inawakuta sana watu wa umri wa wanafunzi. Hivyo ni muhimu sana kwa walimu kupata hiyo elimu na wanafunzi pia kupata elimu ili wawe na uelewa mpana juu ya swala zima la afya ya akili, kwa sababu ni swala ambalo limekuwa likitikisa jamii au likivuma katika jamii kwa namna tofauti tofauti, na watu wengi hawana uelewa juu ya swala hili. Kwa hiyo ni faida kubwa kwa wanamashujaa kupata mafunzo haya, yamesaidia katika kuelewa swala zima la afya ya akili, lakini pia kuweza kukabiliana na matatizo ya afya ya akili na kutatua changamoto mbalimbali za wanafunzi ambao wanaweza wakawa wanaelekea huko ili kuzuia tatizo, lakini pia ambao wenye tatizo kuweza kuwasaidia. Na
Kuna mabadiliko yoyote shuleni kwenu ambayo mmeyapata baada ya kupata mafunzo ya afya ya akili kwenu nyinyi walimu na wanafunzi?
Yale mafunzo yamesaidia kuweza kusolve kesi nyingi, kutatua changamoto nyingi za wanafunzi zinazohusiana na mambo ya afya ya akili, sababu walimu walipopata uelewa mkubwa zaidi, walivyoongezewa maarifa na hii program pia kuanza wanafunzi wenyewe kwa wenyewe kuweza kushauriana, hii imepelekea kupunguza matatizo mbalimbali kama ya matumizi ya madawa ya kulevya. Wanafunzi wengi wanaelewa saizi vilevi mbalimbali, mahusiano, huwezi kupunguza kwa 100%, lakini kwa asilimia kubwa wanaelewa kwamba inaweza ikawaletea matatizo ya afya ya akili, mambo ya mahusiano shuleni, mambo ya madawa ya kulevya. Lakini pia hata wale ambao wanapata changamoto ya afya ya akili kutokana na matatizo mbalimbali ya kifamilia, wamekuwa wakishauriana wao kwa wao, lakini pia tumekuwa tukiwashauri na wamekuwa wakienda vizuri, ikibadilika, ikiwasaidia kuweza kukabiliana na hiyo hali.
Kuna wanafunzi wamezungumza, wamesema kwamba mahusiano ya nyinyi walimu na wanafunzi sasa hivi yameimarika, yaani mna ukaribu sana. Sijui kuna ukweli wowote?
Ya, ukaribu umeongezeka kwa sababu tumezidi kutengeneza namna ya urafiki zaidi. Kwa hiyo kuna uhusiano wa karibu kati ya wanafunzi wanakuwa ili wawe huru kuja kutuuliza maswali na kuongea nao. Hivyo tumetengeneza mazingira ya kuweka social distance iwe karibu zaidi, tusiwe mbali, tuwe nao karibu ili wawe huru tuwe huru kuongea. Maanake pia mambo ya afya ya akili yanahitaji mtu awe huru aweze kuyaongea.
Sawa. Vipi viboko shuleni kwenu?
Hatuwezi kusema vimeisha kwa 100%, lakini vimepungua. Tunatumia kwa kutumia njia mbadala, basi viboko pia na vyenyewe vimepungua. Wao wanakuwa na mengi wanayoweza kuyaongea na kuyang'amua, lakini nachoweza kusema ni kwamba programu hii na kupitia klabu ya afya ya akili Mashujaa iliyoanzishwa na TEWWY imepelekea kuwa na namna nyingine ya kuweza kurekebisha tatizo Kiboko kinakuwa ni pale ambapo inabidi, lakini sio jambo la lazima zaidi. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tumepunguza kutumia adhabu ya viboko kama adhabu. Tunatumia mbinu nyingine mbalimbali za ambazo zinamjenga pia mwanafunzi katika swala zima la afya ya akili na saikolojia yake pia kukaa sawa sawa. Hivyo kwa kiasi kikubwa wanasema hivyo kwa sababu tunapata muda wa kuwasikiliza ili tuweze kuwaelewa. Kwa hiyo inawafanya wawe comfortable zaidi.
Sawa. Asante sana mwalimu.
Asante.
Una ushauri wowote kwa jamii kuhusiana na afya ya akili?
Naam, wito wangu niseme, nitoe wito kwa jamii yote na serikali iweze kuangalia swala zima la afya ya akili, kwa sababu kumekuwa na matukio mengi ya ajabu, naweza kusema hivyo, yanayoendelea katika jamii yetu. Kila siku tukisikia taarifa za habari, huwezi kukosa kusikia tatizo, tukio ambalo ukifikiria unajua kabisa hili ni tatizo la afya ya akili.
Mfano,
Matatizo mengi. Juzi tumesikia mtu amebaka kuku. Kiasilia unaweza sasa hilo ni afya ya akili, lakini mengi ya mauaji, ulawiti, matatizo mengi hasa ya mauaji, ulawiti na yanayofanana na hayo mengi, chanzo chake unajua kabisa, hata kama ukisikia taarifa ya habari hujajua chanzo, unapata kwamba asilimia kadhaa hii ni shida ya afya ya akili. Kuna matukio mengi sana yeah.
Kwa hiyo unawaambiaje sasa?
Tuliwekee kipaumbele swala zima la afya ya akili kwa kutoa elimu, watu waelewe, na watu wengi wakielewa ni rahisi kuweza kukabiliana nalo. Mimi nafikiri cha kwanza ni elimu, watu waelewe, na pia watu wakielewa watajua kwa sababu matukio haya ni kwa sababu ya hii changamoto. Kwa hata mtu akielewa kwamba hili ni changamoto, anaweza akawa huru kwenda kupata ushauri, kwenda kutibiwa, kuliko kwenda kufanya maamuzi ambayo sio sahihi au kuendelea kukaa na jambo ambalo mwisho wa siku atatoa maamuzi ambayo sio sahihi. Jamii ipo, ni janga, naweza kusema hili ni janga kwa sababu na linahitaji watu waweze kulielewa. Wakilielewa ni hatua kubwa katika kukabiliana nalo. Kwa jamii inatakiwa ielewe. Watu wengi nafikiri hawaelewi, wanaelewa ni wachache, lakini kwa hiyo inahitaji program nyingi za elimu juu ya mambo ya afya ya akili ili watu waweze kupata uelewa na waweze kukabiliana na changamoto hizo. Wasisikie tu mtu anaweza akawa anaongea maneno ambayo yanaweza akawa yanahatarisha uhai wake na uhai wa wengine, wakayaona kawaida. Mwisho wa siku yanakuja yanatokea, wanasema alikuwa anasema. Kwenye jamii yetu imetokea sana mifano kama hiyo ipo ambayo tunayo, tunaweza tukaitrace tukaipata kwamba mtu alikuwa akiongea haya maneno na baadaye akaja akayafanya, ambayo unakuta ndio yale yale ambayo tunazungumza kwamba tatizo la afya ya akili kwa jamii yetu linazidi kukua na kuongezeka siku hadi siku. Hivyo tunahitaji elimu na watu wakilielewa ni rahisi kukabiliana nalo.
Sawa. Asante sana mwalimu.
Asante.